Na watu wa tasawuf ni watu wa njia iliyo sawa, si kama wanavyodai mawahabi. Lakini tu kuna watu wanajinasibisha na tasawuf, hawataki kusoma, wameacha elimu ya aqida, wakaingia kwenye mambo ya kufru na mambo ya shirki, wakajinasibisha na tasawuf ilhali tasawuf ipo mbali na wao. Anasema Al-Imamu Al-Junaid Al-Baghdadi katika kuelezea nini tasawuf, akasema as-sufiyu man labisa sufa ala safai, sufi ni ambaye amevaa nguo za gharama ya chini, gharama ya chini mno, hali ya kuwa ni mwenye kuwa juu ya usafi wa itikadi na hali ya kuwa ni mwenye kuwa juu ya usafi wa matendo ya moyo. Wasalaka tariqa al-Mustafa, na akapita njia ya Mustafa, akapita njia ya Mustafa, yani Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa adhaqa an-nafsa ta'ma al-jafaa, na akaionjesha nafsi ladha ya ukavu, yani ladha ya kukosa vitu vya matamanio. Sufi hakithirishi kula sana. So mtu anajiita yeye sufi halafu yeye ni mwingi wa kula, huyu si sufi. Huyu aliyemtaja Al-Imamu Al-Junaid ndiye asufi, na hii tuliyosoma hapa ndiyo itikadi ya watu wa tasawuf. Na Ibn al-Arabi amesema at-tasawwuf khuluq, tasawuf ni tabia. Faman zada alayka fil akhlaqi faqad zada alayka fit tasawuf. Kwa hiyo aliyekuzidi katika tabia njema amekuzidi katika tasawuf. Ukimwona mtu anatukana watu wa tasawuf, anatukana tasawuf, ujue huyo yeye ni wa kwanza ambaye hana tabia njema, yeye ni wa kwanza mtovu wa adabu, kwa sababu tasawuf ni tabia njema, ni mkusanyiko wa tabia njema. Ambaye ataenda kinyume na tabia njema, hata kama atajifanya yeye ni mtu wa tasawuf, huyo haitwi sufi.